Haka kajamaa kalikokubalika na Bwana ni ushindi kwenda mbele, maana Mungu akishaingia ndani mwako tayari uko kwenye uwepo wa Mungu aliye hai. Oh, akakutana na jitu ambayo ni tishio mbele ya taifa la Israeli, anaitwa Goliati. Akamwendea kwa jina la Bwana wa majeshi, yule aliyeandikwa humu. Na nataka nikwambie, Goliati akapigwa. Naenda kwa haraka haraka hapo, Goliati akauawa. Oh, kilipotendeka kitendo hiki, washirika wakaanza kuimba pambio. Washirika wakaanza kuimba pambio. Wako walisema lo, Daudi 10,000, Sauli maelfu, Daudi 10,000, Sauli maelfu. Jamaa kaanza kujisikia vibaya, kwa nini huyu wamemwimbia hivi na mimi? Akasema ngoja tuchukue mastaa wote wa kuimba tuwapange hapa. Asimameni hapa mastaa wote wa kuimba. Akasimama kila mmoja atupe pambio. Atakuja wa kwanza, Mungu yu mwema. Atakuja wa pili, Bwana wa majeshi. Atakuja wa tatu, Yesu ainuliwe. Atakuja wa nne. Naomba nikwambie hawatafanana. Sasa hapo majaribu huwa ni kwenye wivu. Naomba nikwambie, unaweza ukasimama hapa hapa, ukasimama hapa, ukaimbisha haleluya, amen, haleluya, na unaimbisha katika roho na kweli. Sio kwamba uko mwilini, roho na kweli, kwa kipawa na kwa kipimo ambacho Mungu amekupatia. Haleluya, amen, haleluya, amen. Jamani pigeni makofi, jamani shangilieni. Watu wanashangilia lakini kwa sababu umewalazimisha washangilie. Anainuka mwingine, yaani mwingine haleluya, watu wote ngoja aje pambio. Zunguka, zunguka, usinipite Bwana, niko hapa. Watu nakwambia wote wamesimama, hawajaambiwa wasimame, wenyewe ndio wamesimama. Hawajaambiwa wacheze, wenyewe ndio wanacheza. Sasa hapo wote wawili, huyu ambaye watu hawajasimama na huyu ambaye watu wamesimama, mna changamoto. Watu wamesimama bila kusimamishwa, ni rahisi kusema mimi bila mimi hapa hakuna roho kujaa. Mimi bila mimi nakwambia mpendwa, najua tuongoze sasa, leo sijisikii vizuri. Yaani tayari tunaanza kumfanyia ibada, maana ndio anayestahili kuabudiwa ili atuimbishe. Nakwambia leo nitawaonyesha. Na yule naye ambaye hawakusimama naye kuimba kwenye ni sauti vibaya. Mimi nashangaa watu wanapiga. Kama angekuwa na sauti mbaya wasingempigia makofi, usijifariji.